Kuna taabu na furaha, tusifadhaike mioyo, tulieni kwa Bwana moyo. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe moyo, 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 moyo wangu, sifa mpe Bwana. Shangilia Yesu.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kinywani mwake yeye
Because we are upon him,
hutoka mema tena hutoka mabaya.
from his mouth comes good and evil too.
Ni baya limefanyika, Bwana ameliona akaliacha lifanyike hivyo hivyo.
If evil has happened, the Lord saw and allowed it to happen.
Hata kama ni la kukuumiza,
Even if it hurts you,
huwa Bwana ameliruhusu lifanyike.
normally the Lord has allowed it to happen.
Tena yeye anajua ana njia ya kukuokoa kesho.
Again, he knows he has a way to give you salvation tomorrow.
Mwanadamu utalia, utaumia, nimeenda hasara, utalalama nimeenda hasara, sijui nini.
As a human being, you'll be crushed and cry and complain, I've gone to a loss.
Lakini ni Bwana ameruhusu ya kupata.
But the Lord has allowed it to happen.
Tena anajua tamuokoa kesho
Again, he knows I'll still save him tomorrow
kama ataniamini mimi na kama atanitumaini mimi.
if he'll believe in me, God. If he'll trust in me.
Ni nani awezee kusema hapana ikiwa Mungu amesema ndio?
Who can say no if God has said yes?
Kwa hivyo ni jioni njema, Mungu amesema ndio.
So it's a good evening, God has said yes.
Uwe hapa niwe hapa, Bwana amesema ndio.
You to be here, I to be here, the Lord has said yes.
Tumwambie Bwana asante kwa.
Then we tell the Lord, thank you.
Kwa hivyo mbarikiwe sana
So be blessed so much
kwa kuiona jioni ya leo muhimu.
for seeing this evening to be very important.
Wewe uliye hapa, uliye nje kote,
You who is here and all over the world,
ambaye umekaa chini kusikiliza.
that is seated down to listen.
Wengi hawapendi mafundisho,
Many don't love the teachings.
wanapenda mahubiri.
They only love the preachings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuhubiriwa utapata mema, utaona miujiza, shida yako si kitu.
To be preached, you'll get good things. You'll see a miracle. Your problem is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyota yako itawaka, giza litaondoka.
Your star will shine. The darkness will go away.
Ndio dunia ya leo hii.
That is the world we have today.
Mahubiri mtu anataka.
Preachings and preachings only.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi.
That is it.
Lakini hawataki maonyo na mafundisho.
But they don't like warnings and teachings.
Hawataki dunia ya leo.
The present world doesn't embrace that.
Amen.
Amen.
Lakini mafundisho
But teachings,
yanakuhekimisha kwa Mungu.
they prove you to God.
Shetani ajapo, una elimu ya kumpingia.
Whenever the devil comes, you have the knowledge to resist the devil with.
Ndio kinasema chuo katika Waefeso, Bwana alituma wengine mitume, wengine wainjilisti, wengine wahubiri, wengine walimu na maonyo, mwili wa Kristo ukamilike, tusiwe tena watoto wadogo ukitupwa huku na huku.
That's why the Bible says in Ephesians, the Lord sent some apostles, some evangelists, some preachers, some teachers, and warnings. The body of Christ to be completed. We should no longer be childish, be tossed around.
Shetani ajapo, unajua ule ni pepo yule.
When the devil comes, you know that's the demon coming to me.
Haleluya.
Hallelujah.
Unampinga angali mbali,
You resist the devil before he reaches you,
maana ulipokea elimu ya Mungu.
because you receive the knowledge of God.
Kaneno kadogo ni nini hii sasa?
A petty thing, you're questioning the preacher.
Mhubiri niambie hii ni nini hii?
Why this?
Na nilikuwa natembea nikaona kitu kimeanguka, sijui ni nini.
I was walking, I saw something on the road. I don't know what it is.
Huyu mtu amekosa elimu ya Mungu.
Now you don't believe in God anymore.
Nimeamka nikaona maji yamemwagika, sijui ni nini.
I woke up, saw the water pour down. I don't know what is happening.
Hajui kupinga shetani ni nini.
You can't even resist the devil with that.
Hajui ya shetani ni yapi.
You don't know what the devil can aim onto you.
Yeye alipokea moja kuhubiriwa mazuri.
You only receive being preached to about good.
Ndio muwe wale wapendao mafundisho.
Be people who love teachings.
Haleluya.
Hallelujah.